Mama ni Mama, kampeni ambayo ilianzishwa na kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM. Niko na brand manager wa kipindi hicho anaitwa Dahuu, na siku ya leo wamefikia kama wamehitimisha kwa mwaka huu kama sikosei, sijui itakuwa ni kwa mwaka, atatufahamisha vizuri, lakini wamefanikisha kuwakutanisha wamama na watoto wao, watoto na mama zao ambao walipotezana wengine kwa miaka mingi sana, kitu ambacho kimekuwa faraja sana kwa familia nyingi. Dahuu, hongereni.
Aya, asante sana, tunashukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia ngapi mmefanikiwa kuzikutanisha na watoto wao au na mama zao?
Kwa mwaka huu tumefanikiwa kukutanisha familia 10, lakini ambazo tumezikutanisha leo hii kwenye kilele ni 7. 3 tayari tumeshazikutanisha nyuma.
Sawa, familia 10, na hichi ndo kilele kwa mwaka huu, ina maana haitofanyika tena.
Hapana, kila mwaka. Kila mwaka unapofika mwezi wa 5 kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 tunakaribisha watu popote pale ambao wamepotezana na mama yake mzazi au mama amepotezana na mtoto wake aliyemzaa. Kwa hiyo kichwa cha habari ni mama mzazi na mtoto uliyemzaa, sio kwa niaba, sio mama mdogo, sio nani. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumefanikisha kupokea familia 102 ambao walikuja live na waliotuma voice note na ambao tumeweza kukutanisha ndio hizo familia 10 ambazo 7 zimekutana leo hii na 3 zimekutana nyuma. Kwa hiyo kwa mwaka huu kilele ni leo. Panapo majaliwa mwakani tena kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 tunapokea maombi ya watu wanaotafutana, alafu kilele tunakifanya wiki 2 baadaye.
Vigezo inakuwa ni nini ili kuamini kwamba huyu mtu ni sahihi anamtafuta mtu wake?
Kigezo ni mtu tu yeye mwenyewe anatutumia sisi sauti au anakuja. Vidole sio umepoteana na mama yako mzazi. Umezaliwa, umekutana na baba, unahadithiwa mama yako yupo. Pengine baba na mama walikuzaa wakiwa hapa Mikocheni, natoa mfano. Lakini baada ya muda watu wakasambaratika. Wengine labda walikutana tu kikazi sehemu fulani, mama akaenda Mwanza, mtoto baba akaenda Dodoma, baba akaondoka na mtoto. Wanakuwa na mawasiliano, baada ya muda mawasiliano yale yanakuwa hakuna. Na ukisikiza stori nyingi za miaka 80, miaka 90 unakuta umiliki wa mmoja mmoja wa simu ilikuwa ni tofauti. Wengi walikuwa wakitumia namba za vibandani. Kwa hiyo baada ya muda unakuta hawapatani tena. Kwa hiyo haina kigezo. Kigezo ni wewe tu unamtafuta mama, unakuja unatoa maelezo. Kwa hiyo kama mama yako unayemtafuta yupo somewhere, lakini na yeye alikuwa hajui anakupataje, naye anapiga simu, kwa hiyo ndo tunajikuta tumewakutanisha. Kwa hiyo haipangwi.
Ilianzaje hii?
Tulianza kwa wanaotafuta baba, kwa sababu tunajua kuna watoto wengi ambao unakuta mtu babake hamjui. Lakini kwenye kundi la watu wanaotafuta baba akatokea mmoja anamtafuta mama yake. Sisi wenyewe kwanza tulishangaa, tujai kuona hicho kitu. Lakini baadaye tukaja tukaona tuihamishe kutoka kwa baba na tuifanye kwa watu wanaotafuta mama au mama anayetafuta mtoto. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wake.
Hongereni sana kwa kuunganisha familia za watu.
Asante sana, tunashukuru kwa hilo.
Kwa nini sasa imebaki tena kwa mama, mtaki baba na wenyewe watu watafute baba zao?
Hatukatai, lakini hatufanyi kwa baba kwa sababu tulivyoijaribu kwa baba huo mwaka mmoja, kuna ambao tulifanikiwa kuwapata, lakini baadhi ya kina baba walituonyesha changamoto za kutofikia kupata watoto zao. Kuna familia kadhaa ambazo tayari tumepata uhakika baba ni huyo, na baba mwenyewe kwenye simu anaridhisha na kusema ni mimi, lakini kwenye kumchukua inakuwa ni kipengele.
Majukumu wanakwepa.
Sio of course kuna mambo mengi, kwanza kuna majukumu, lakini wengi ni wakubwa, hakuna tena majukumu. Lakini unakuta yule baba ana mke, wamekubaliana vipi na mkewe? Pengine mke hayuko tayari kupokea familia nyingine. Watu wana mambo yao. Sema unaleta ugeni tena mwingine hapo. Huwezi jua watu wana ulisi, wana vitu kama hivyo. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta shida. Au pia unakuta baba mwingine alificha, hakuwahi kumwambia mkewe kwamba yeye aliwahi kuwa na mtoto nyuma. Kwa hiyo unaweza ukakuta details anazozisikia za ule mtoto alokuja za kwake kabisa, lakini kuthubutu kusema wa kwangu anaweza kujikuta anarudi nyuma. Kwa hiyo kuna watoto ambao walikuwa wanaendelea kutupigia simu mpaka kesho kwamba mbona baba yangu alisema ataniita kwa ajili ya kutukutanisha, mbona hatokei? Kwa tukaona mambo yanaweza kaa mengi, migogoro ikawa mingi. Kwa hiyo bora kwa anayetafuta mama, kwa sababu hakuna mama anayeweza kuolewa au kukaa na mwanaume asimwambie kama ana mtoto nyuma, kama amezaa. Hakuna mama wa namna hiyo, ni wachache labda. Lakini baba ambaye leo anaoa anaweza akasema mimi bwana ndo nakuoa wewe, sina mtoto, sijawahi.
Kuna mtoto ashamtafuta mama yake afu mama kama akakana, au mama amtafuta mtoto wake, mtoto kama akamkataa mama, akaona labda mama kwa nini aliniacha kwa kipindi chote. Tumekutana hizo changamoto za hivyo.
Tumekutana nayo mwaka huu, imetokea katika familia 10 ambazo nakwambia tumezikutanisha, 3 ziko hapa. Hiyo moja tumeshindwa kuikutanisha kwa sababu baada ya kupatikana mtoto hakuongea vizuri na mama yake, kwa sababu alimwambia ulikuwa wapi siku zote, na waliongea kabisa hewani, ulikuwa wapi siku zote, kwani unanitafuta leo? Kwa hiyo mtoto ameonyesha kama, na sana sana ni watoto, mtoto anaonyesha kwamba kama kutokubali hivi ambazo nini hatua alizochukua mamake kwenda kumtafuta, yani unanitafuta leo, ulikuwa wapi? Na uzuri hawa watu kabla hawajakutana kwanza wanaanza kuongea hewani na wakutanisha kwa njia ya mawasiliano kuweza kuconfirm hizo information kama ndio zenyewe. Kwa hiyo yule mtoto wakati anaongea na mamake mzazi, Yeye mwenyewe alionyesha kushangazwa, yani kwa nini leo? Wewe unakuta nyuma yake kuna shangazi, kuna watu wengine ambao hawamruhusu mtoto kuondoka, anambia subiri kwanza. Kwa nini kaja leo? Yeye alikuwa wapi siku zote? Kala maisha huko leo ndo anakutafuta. Kwa hiyo hiyo imetokea, ambao mwisho wa siku hiyo tukabidi tuwaunganishe wenyewe watafutane. Lakini pia zinatokea za namna hiyo, na ndio maana sisi mtu anayekuja kumtafuta mtoto kwanza tunauliza, unajua familia baba ilipo? Kwa sababu akishasema najua ni Marangu, ina maana huo ni mgogoro. Unajua alipo, ila huendi. Kwa sisi hatusuluhishi migogoro. Tukishajua kwamba hawa wanajuana, unakuta mama anakuja anakwambia yule mtoto alichukuliwa yuko Tanga sehemu fulani, kumbe unapajua, basi nenda. Kwa hiyo hizo zinatokea. Tukishaona kuna migogoro hatuingilii, tunaingilia wale ambao ni kweli wamepoteana hadi mawasiliano hakuna.
Kuna watu wamekuwa wanakilipia gharama yote kufanya kwenye hili.
Hawa wanaokuja hawalipi gharama zozote. Kwa gharama zote zinakuwa juu yetu, kuanzia usafiri wa kutoka mikoani wanakotoka. Mwaka huu wamekuja watu kutoka Njombe, Dodoma, Morogoro, Mwanza, Iringa, Mara, wako hapa, wanakuja kwa gharama zetu sisi, wanalala kwa gharama zetu na mpaka wanarudi nyumbani kwa gharama zetu wenyewe.
Neno moja kwa jamii, hasa ile ambayo bado haitaki kukubaliana na hili, anaambiwa ni mama yako kama mtoto ulivyosema, anakataa, anasema alikuwa wapi, au mama akubaliane au baba na mama hamkubali mtoto. Na neno gani?
Cha kwanza ninachosema mimi, nasisitiza sana ndoa. Kitu kinaitwa ndoa. Ukisikiliza hizi stori zote, ni stori chache kusikia tulioana. Kwa sababu unapooa wewe Vido, ina maana kwenye kuoa alikuja ndugu yako. Hata kama leo hii mimi sijui wewe ulipo, lakini nitakumbuka kuna shangazi yake, kuna mshenga, kuna nani. Lakini hizi familia ukiangalia asilimia kubwa wanakuwa hawakupitia kwenye maisha ya ndoa. Walioa, waliishi pamoja. Kama walipitia maisha ya ndoa, unakuta labda ni ndoa ambazo watu walikutana mjini wakaoana ile wakamaliza. Kwa hiyo hawajuani kiundani. Kujuana kwa undani ni muhimu, kwa sababu si tatizo mtoto kulelewa na baba kama wenyewe wamekubaliana, na si tatizo mtoto kulelewa na mama, lakini tatizo linakuja pale ambapo mtoto hajui mama yake yuko wapi. Hana details zozote. Mtu mwingine anakuja ana jina tu moja la mama, hana kingine anachojua. Kwa maana ukiangalia hapo hakukuwa na ile ndoa ambayo iliweza kuwakutanisha wale watu pamoja. Ni moja kati ya jambo la msingi sana familia ziweze kufanya maamuzi ya kuoana. Inakuwa ni nzuri zaidi mustakabali wa watoto, hata shangazi, mama mdogo wanaweza wakashirikiana katika kuingilia. Hilo ndo kubwa ambalo mimi naliongelea.
Shukuru sana Dahu.
Haya, asante. Kila la heri.